Somo linapanuka zaidi. Ameshika nini? Jiwe. Unanipa unipi? Nakataa. Mbabe aseme nakataa. Utateseka mpaka ufie wewe. Utapita mapito. Utafedheheshwa. Sema siogopi jiwe. Wangapi anajua hili jiwe linaachika? Ukipambana wangapi anajua atalitupa? Wangapi anasema atatupa jiwe lake leo? Atatupa jiwe lake leo. Hebu sema jiwe la watoto wangu litang'olewa. Yeye Mathayo anasema kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Lakini Yakobo anaotesha jiwe, mwenye imani anasema litang'olewa, litatolewa, litafutwa. Hilo jiwe la mabinti halitamea. Sema litatoka. Unajua nikikwambia utoe hili jiwe kwa macho macho utatoa, lakini sio rahisi kama unavyofikiri. Jiwe hili limebeba watoto wa kike wa hilo kabila wote, lakini kwa imani utatoka.
Amina.
Naileta ngazi leo. Maliza soma.
Haya, na tufanye agano, mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe.
La
Yakobo akatwaa jiwe.
Akatoa nini?
Jiwe.
Jiwe. Na kule kwenye mstari wangu unasema hivi, mstari wangu leo unasema akaota ndoto. Anasema hivi, akafika mahali fulani akakaa huko siku chache, maana jua lilikwisha kutwaa, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake. Tazama, shika kichwa, shika kichwa. Mtu mmoja sema ile mizimu yenye ile jiwe. Wewe sema kwa imani. Sasa mimi nakwambia useme mtaksio. Sema ule mzimu wenye ile jiwe. Yakobo anasema waliweka wapi? Waliliweka kichwani. So, kwa hiyo mawazo yao ya kukandamiza yako wapi? Kichwani. Ila uso kwa uso unaonana, mnazungumza, ila wewe unaingia naye ndiye amebeba lile jiwe. Mzee unaelewa? Jiwe ameweka wapi? Kwa akikuwazia anajenga jiwe. Akikusema anajenga jiwe. Akikupiga vita anajenga, maana liko wapi?
Kichwani.
Nimesemaje dada? Hilo jiwe liko wapi?
Liko kichwani.
Lakini siku atakudanganya tuweke nalo mpaka umekwisha.
Umekwisha.
Maana ana wazo baya. Kabla hujafanya naye anawaza magumu, anawaza vita, na atachukua msimamo wake vile vile. Piga kelele ukiwa umeshika kichwa. Sema maisha magumu ya Yakobo hataweka lile jiwe. Hebu sema kwa Masai, maisha magumu ya Yakobo hataniwekea jiwe.
Kwa jina la Yesu.
Maanake utaenda, utatembea. Ameweka nini? Jiwe. Na kazi hilo jiwe ni stop. Hautavuka tena. Alafu hicho kitu anasema kichwani kwake anawazia lile.
Jiwe.
Mesesi Yesu. Darasino darasi. Darasino darasi kitu gani? Wakati anakuwekea lile. Leo unanikanyagia. Wangapi waseme natumia hilo jiwe? Napandia hilo jiwe. Naenda juu.
Nina huduma ya Minja, ila nikikupa hivi, nikivaanisha hivi, nitakanyaga mahali Minja anakanyaga. Sawa? Alafu mahali unapokanyaga pagumu, ila unatakiwa unione mimi kama nyoka wa shaba. Kama Minja ameweza, hata mimi nakanyaga. Kama Minja amevuka, hata mimi navuka. Kama Minja anawakanyaga hao nyoka wadogo wadogo, hata mimi napokea mamlaka makubwa. Nitakanyaga vidogo vidogo, nitaviharibu vya uchawi, kwa sababu nina mikono mikubwa. Haupigi makofi maana hujaelewa somo pale. Piga kelele, unapokea mamlaka makubwa. Napokea mamlaka makubwa. Kuna mtu anataka kuvunja ukuta wa malango yao, anatamani kuvunja mipaka ya kwao, anatamani kuvunja mayeriko yaliyojengwa juu ya ukoo. Hebu piga mamlaka ya juu, hebu sema napokea mamlaka kubwa, napokea mamlaka kubwa. Sema wanaachia, wanaachia, wanaachia. Hebu nipungie kama unataka hiyo mamlaka. Hebu punga, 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 punga. Lazima vidole vyangu ni tofauti na vidole vyako. Vya kwako vinakuwezea wewe kukuna, ila vya kwangu vina neema kubwa. Sema vidole vya ubaba, sema vidole vya ubaba, nikivipata na nyonga hiyo nyoka. Yaani Yesu ni kuvipata. Sikiliza, kinachopiga ile nyoka sio mtu, ni ile fimbo. Amen. So katika fimbo unayo, lakini kuna kitu inaitwa kuthubutu kuipiga. Keti kifua. Nikiwa kama Minja na kanyaga ile na nyoka, nikiwa kama mchungaji na vunja malango, na thubutu kusema kwa sauti ah. Hebu piga kelele hii. Usiende kijinga, hiyo ni mamlaka. Sikiliza, tabia ya mtu haitatoka kwa sababu unamsemesha. Tabia ya mtu inatoka kwa sababu haitaki. Amen. Kila mtu aseme tabia ya mtu haitoki kwa sababu unamsemesha, inatoka kwa sababu haitaki. Mikono hii ina nguvu, miguu hii ina nguvu, mamlaka ya kinywa chake yana nguvu. Akisema ndio inawezekana. Hebu piga makofi na vigelegele kwa mamlaka hayo. Anasema, sikiliza basi, akatwaa jiwe moja la mahali pale. Kila mtu aseme nachukua jiwe pale nyumbani. Chukua basi, alafu nampelekea Minja, sawa? Alafu Minja alivunji. Mama yako si anaogopa, baba anaogopa, mjomba, ila nikimpa Minja sawa. Nani amenipa? Wewe ndio umeleta. Anasema akachukua jiwe la mahali pale. Alipochukua lile jiwe, mstari wa 13 unasema tena tazama, sema tazama. Yesu ni kutoa madeki, sema naomba nikupe hilo jiwe. Alipotoa ile jiwe, anasema usiku ule ule akaota kuna ngazi inashuka. Hebu sasa kusoma mstari wa 13, tazama. Umepata kwako?
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Israeli, baba yako na Mungu wa Isaka. Chini hii ulalayo nitakupa wewe na uzao wako.
12, sorry. Ndio. Akaota.
Akaota ndoto, na tazama,
Ehe. Tulia.
Chukua hili jani hapa. Chukua hili jani. Kalichimbie bwana. Kwa imani, chimbia. Chimbia. Chimbia kwa imani. Hiyo sema anaotesha. Mtu anayeota kuna vitu vinatakiwa viote. Anaotesha. Hii ni matokeo ya kuota. Amen. Hicho kitu kikiota, kitazaa maparachichi, kitazaa maembe, kitazaa ndizi. Nini kimeota? Kimekubali anayekiotesha kitoe matunda. Haleluya. Neno kuota maana yake yupo mtu anayetakiwa azae matunda. Anaota, anaoteshwa, anaonyeshwa. Neno kuota maana yake ardhi imekubali. Amen. Piga kelele naota. Nioteshe basi. Magdalena, mwambie majake. Mwambie unajua mchungaji anatuotesha.
Unajua mchungaji anatuotesha.
Tunatakiwa tuote ili tuzae.
Tunatakiwa tuote ili tuzae.
Amina.
Hebu mwambie unajua mchungaji anatuotesha ili tuzae. Tuote sasa.
Amina.
Yakobo anaoteshwa. Mpango Mungu anaofanya, anatamani Yakobo aote.
Amina.
Sema usiku ule ule akaota.
Usiku ule akaota.
Ameota nini? Soma, ameota nini? Soma mstari.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Oh. Kila mtu aseme mwenye maono sasa anaanza kupanda. Nitazame mtumishi. Ni matokeo ya nini? Ya ndoto. Inaleta ngazi. Na ile ngazi ikija, ninapanda bila watu wote kunisaidia.
Amen.
Napanda. Oh, mtu mmoja mwenye ndoto, Bwana akupandishe kidogo, akunyanyue kidogo, akuvushe kidogo, akupe kiwango fulani ili wajue una ndoto. Come on. Hebu piga vigelegele kwa ajili ya ndoto yako. Kuna kitu pale, kuna ngazi. Hebu kila mtu aseme zile ndoto za kuniinua naziita tena, maanisha tena kwa sauti, sema kwa lazima nitaota. Mtafanya hujazaliwa na shule eti, ila shule ni matokeo ya ndoto ulio nayo. So nini kimetokea kwenye ile shule? Maono yangu yameota.
Haleluya.
Amen. Kwa ile ndoto tunasema otesho. Hebu sema otesho. Kwa mtu anayeota anafanywaje? Anaoteshwa ili aote. Piga hapo chini, sema naota leo.